Mara nyingi kila mmoja anasema mwamba ngoma huvutia kwake, lakini wacha tuone hilo kosi jipya la Yanga likitambulishwa siku yao leo katika dimba la Benjamin Mkapa, lakini pia watakuwa na mchezo wa kirafiki dhidi ya Vipers kutoka kule Uganda. Naitwa Jenny Kishae, mwenzangu ni Asha Kabuga na hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Bwana, inakuwaje?
Kama kawaida.
Uko vizuri? Utana au vipi? Leo umeweka kitu gani humu cha tofauti ndugu yangu?
Yaani leo kwanza nimekuja na ramani ya vyumba vitatu tu, na ramani hii kama unavyoona bati ya msauzi ina uwezo wa kufunuka na ukaangalia ndani kilichokuwepo.
Funua niangalie kilichokuwepo ndani.
Kama unavyoiona ni nyumba ya Yanga hiyo. Kama unavyoona ni ramani ya sasa hivi Kigamboni hapo Victown.
Hii nyumba ya Yanga zamani au sasa hivi atakwenda kukaa? Avic Town hii eh?
Ni nyumba ya vyumba vitatu tu ya kulala Azizi Ki.
Sasa vyumba vitatu atakaa na nani?
Azizi Ki peke yake na familia yake baba.
Mbona Azizi Ki peke yake?
Peke yake kwa sababu hawezi kukaa wawili wawili, wakaa wawili wawili na kuaje sasa?
Sasa chumba cha Azizi Ki hapa ndo kipi?
Chumba cha Azizi Ki hapa ni hiki hapa ambacho yeye na mama anaingia bafuni, hiki ni choo. Umeona?
Mbona Azizi Ki kashawa si bado yule?
Ategemeani. Huwezi kujua amefikisha umri wa miaka 18.
Kwa hiyo lolote inawezekana.
Lolote linatokea. Kama unavyoona wageni wake wakija watalala hapa wa kiume, hapa watalala wageni wa kike. Hii hapa unavyoiona ni jiko, hili hapa ni jiko, hii hapa ni store ya kuwekea chakula, hiki ni choo cha public. Hawa watu watakaoongea hapa watakuja chooni hapa. Hawa na hawa choo chao nacho watatumia hichi hapa. Ni nyumba ambayo inajitegemea kila kitu. Kama unavyoiona kitanda kipo, godoro lipo, kila kitu. Yaani ni safi kabisa. Hii ni sebule ya kupumzikia na kuangalia video hapa.
Azizi Ki huyo.
Azizi Ki alisema hawezi kuja na amekuja sasa.
Leo bwana tunaenda kumuona pale.
Sijui ataongea nini tena. Ndio
Wanasema kwamba yaliyomo mliowategemea hata hayamo wala nini.
walifanyaje?
Wanasema kwamba mnawategemea wala hamna wala nini.
Ingia ndani uone matokeo. Kwanza mpaka saizi nataka nikutaarifu tiketi zimeisha. Tiketi zimeisha na uwanja umeshajaa. Kila mmoja unayemuona hapa hatuna tiketi ya shilingi 5,000, kumbuka. Tiketi kuanzia shilingi 10,000 na kuendelea, na tiketi tumemaliza. Hapa unavyoniona VIPB 30,000 na tunaingia uwanjani, tunaingizana humo ndani. Hatuna ugaigai Yanga ya mwaka huu. Yanga ya mwaka huu ni show show.
Hamna ugaigai.
Hamna ugaigai.
Mmewaalika Vipers wanasema watawanyosheni wao wenyewe.
Waje ndani waangalie kinachotokea. Kilichomtoa kanga manyoya ni nini?
Haya bwana, wewe unaitwa nani?
Naitwa Ali Kibaiskeli Yanga hapa, mzee wa Kijumba.
Haya bwana Ali, mimi nikutakia kila la heri au vipi?
Asante sana.
Leo kuna burudani za kila aina hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Kila mmoja akihakikisha ya kwamba anataka kujionea kilele cha wiki ya wananchi Young Africans Sports Club. Leo ni sikukuu yao na sisi Mpenja TV tuko hapa kukuletea kila ambacho kitakuwa kinaendelea. Naitwa Jenny Kishae, mwenzangu ni Asha Kabuga. Mpenja TV kawaida yetu kuzungumza michezo. Tumedhaminiwa na K4 Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi, Mapembe Lokago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania. Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi wanapatikana Buguruni Chama. Robi Sportswear, wauzaji wa viatu wanapatikana Kariakoo Msimbazi, mkabala kabisa na Shell ya Big Bone. Ndambo UPVC and Glass, watengenezaji wa material ya aluminium, lakini pia wauzaji wa madirisha na milango ya aluminium wanapatikana Goba njia nne hapa jijini Dar es Salaam. Endelea kufuatilia Mpenja TV kwenye mitandao ya kijamii kote kwa jina moja tu la Mpenja TV. Na leo tumeweka kambi Benjamin Mkapa.
Hey, Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV Ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow.